Ndugu yangu, nipo bien bien.
Uko vizuri? 25 mnacheza mchezi?
25 tunacheza hivi. Kwa akili yako ndugu yangu Sostenes, wewe Yanga tumemsajili lijitu kama Pacome Zouzoua likubwa namna ile, lijitu kama Djigui Diarra, lijitu kama Shedrack Kisaka Boka Mayday Mayday. Katikati pale una mtu kama Khalid Aucho, uje useme ucheze utaonekana mweu.
Mbona kesho mlikuwa mnasema mchezi?
Kesho ipi?
Tarehe 15.
Yanga ni wakubwa. Yanga imeanza kuundwa kabla ya TFF. Zamani wale walikuwa wanaitwa Fati. Sisi Yanga ndo tulikaa tukaona kwa sababu sisi tunacheza wenyewe, kama ucheze mchezo ule wa Chandimu, alafu mbona kama nawaonea hawa kwa sababu mpira sio wa kwao, unaunda katumika. Kwa hiyo tuliiunda Fati ije tusaidie angalau tusizidishe mahaba, tusijipendelee. Kwa hiyo lazima ufahamu Yanga ni kubwa kuliko TFF, Yanga ni kubwa kuliko bodi ya ligi. Bodi ya ligi ya juzi tu hapa imekuja kuwa kama bodi tu ya kusimamia mpira. Kwa hiyo Yanga ndude likubwa, likubwa sana Yanga. Kwa hiyo ingekuwa jambo la ajabu tusajili wachezaji kama kina Pacome, kina Djigui Diarra, kina Khalid Aucho, alafu eti tusicheze. Sisi tulikuwa tunatikisa kiberiti, unajua tikisa kiberiti. Wakatikisika, lakini sisi ilikuwa lazima tucheze.
Wana zile posti za Simba mbona hazieleweki eleweki, wanaposti picha bila caption.
Wamechanganyikiwa. Unajua kuna kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Semaji lilishachanga. Kwanza semaji, ile timu inaendeshwa kihuni sana. Semaji ameona kumbe posti watu wako Ikulu kama mimi nilivyoona na wewe ulivyoona. Semaji hajui kama watu walikuwa wako Ikulu. Tukiwaambia siku hizi transformation yenu feki, hawataki kuamini. Yaani upande wa watajiri haujui watu wako Ikulu, upande wa wanachama Mangungu, wewe Mangungu ana akili sana vibaya mno. Mwamba kachukua wastaafu, Mwamba kamchukua nani sijui yule mzee Dalali. Eti mtu wa Simba anauliza mzee Dalali pale ameenda kama nani? Kwani kwenye Zanzibar kwenye press yao ya kwanza walivyompa mike aseme kwamba akikatiza yoyote watadili naye, walimpa mike kama nani? Sisi tumefurahi kweli kweli. Yaani tulifurahi Berkane alivyofanya wasibebe, lakini ili tumefurahi zaidi. Yaani jana ni kama TFF na mama amegusa kidonda ambacho kilikuwa kimeanza kukauka cha kule Zanzibar. Na wana bahati kwa sababu tu ligi inaelekea mwishoni. Ni mechi ambayo tungeweza kuipeleka Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex. Tumefurahi vibaya mno. Yaani to the extent, extremely happy. Nimeiona picha ya Mama Samia hivi. Da, tarehe 25 nyie. Oya, tarehe 25.
Mashabiki wa Simba jana kama wamechanganyikiwa sana.
Walisema Yanga wamekubali kucheza, matakwa yao hayajasikilizwa. Nimemsikia yule nani sijui anajiita GB0 anaongea, nimemsikia sijui Kisugu sijui Kiswagu wanaongea. Usinene ukamala, kufuja kwa pakacha nafuu ya mchuuzi. Saa 12 wamepiga domo lele lele na aliwaita. Tunasemaga Yanga wenye akili ni wawili, Simba hakuna mwenye akili.
Bora sasa Yanga wao.
Yaani bora sisi huku Yanga ambao wanasemaga Yanga wenye akili ni wawili.
Wanawasaidia kuongoza.
Simba nikiangalia uongozi walivyopelekana wale, angalia Yanga, tajiri wa mpira umemwona Khalid Said. CEO umemwona Andri Mtine. Umeona viongozi wa Arafat Haji umemuona. Nimeona watu wa Simba wanamnanga Arafat Haji, sijui atakuwa mtu wa mwisho kuamini kama mechi itachezwa. Arafat Haji kwa mwaka huu alishamaliza kazi yake. Kazi tuliyomtuma Zanzibar tarehe 30 Simba akicheza na Berkane, ile ilikuwa ni kazi kubwa kweli kweli. Yaani sasa hizi sidhani kama kuna unaweza uka question kwa Arafat Haji kwa kitu. Kazi aliyoifanya ni kubwa kweli kweli, ametuheshimisha kwa sababu just assume Yanga sasa hizi tumekubali kucheza, Simba angekuwa na kombe la shirikisho. Wewe tungedharaulika nchi, tungesemwa.
Lakini mashabiki wanasema mpira umeingiliwa na siasa.
Na sisi ndo tunavyopenda hivyo. Ukiona kama wewe FIFA nadhani wanaweza wakakaa wakaanza kujadili upuuzi wa namna hiyo.
Wanasema bora ufungiwa na FIFA.
Yaani eti unajua Yanga dude kubwa kweli. Muda Yanga sisi tunapeleka kesi zetu kasi, Simba anapeleka kesi kwa Miki. Yaani Yanga ndude, yaani tunaposema Yanga ndude kubwa unielewe. Yaani muda sisi tunaenda kasi wakaanza kutucheka, wao kesi zao wanapeleka kwa Miki. Yaani Miki sasa hizi amekuwa kama kazi yake ni kuscreenshot, kupost alichotumiwa na watu DM. Ule ni upumbavu wa usaidii. Yanga bingwa Sostenes.
Tena.
Yanga bingwa.
Tena.
Yanga bingwa.
Panzu yuko hapo.
Sasa wewe tajiri amefika mpaka Ikulu, unafanya nini? Wewe picha ya Yanga tu ya Ikulu na picha ya Simba tayari jibu tosha, Yanga bingwa. Yaani picha ya Mama Samia na viongozi wa Yanga. Kwanza mama mwenyewe ameiweka first slide. Simba amewaweka huko, amewaficha kwenye slide ya Yanga kubwa.
Mpaka waambie slide kushoto.
Sasa kuna wale watu ambao hawajui kutumia Instagram. Wakiingia kwenye page ya Mama Samia anaweza akasema amekaa tu na viongozi wa Yanga.
Kumbe inabidi uslide.
Yanga kubwa, tuko front page ya Mama Samia.
Kumbe inabidi uslide kushoto.
Yanga kubwa, tuko front page ya Mama Samia.
Wewe slide kushoto.
Sio tena tuliomba wajiuzulu ili ujue ukubwa wa Yanga. Watu wamefukuzwa. Mguto ameandika barua. Kwanza obvious yule alikuwa kikatiba hayupo tena kwenye mfumo. Almas Kasongo kabla ya kuwahi kujiuzulu, Rais wa TFF kampiga cha kichwa. Sasa hapo tumeanza kwenye bodi, tutakuja kwenye TFF na sehemu nyingine.
Kwa Karia mitano tena eh?
Wewe amekwambia nani? Sisi matakwa yetu tumeona yameanza kusikilizwa, yakianza kufanyiwa kazi, kwa sababu pale unajua mmoja ameandika barua, mwingine amesimamishwa. Tukiona amerudi, tutakuja kudau tena. Nakwambiaje, Yanga kubwa bado kidau. Unajua kuna jiwe la mbali na jiwe la karibu. Jiwe la karibu limekuwa la Mguto na Almas CEO. Maana kuna CEO wa bodi ya ligi na kuna CEO wa klabu. Wote wana lose kazi mwezi huu. CEO na CEO wote kazi hawana.
Kuisha habari yao.
Yanga dude kubwa, Yanga wenye akili sio wanasema wawili, Simba hakuna mwenye akili.
Ule usiku kila ukipitia Instagram mashabiki wa Simba comment zao uoni.
Kwanza kuvuja kwa pakacha huko JB kajimaliza mwenyewe, Karume kaongea, akujua Yanga ni dude kubwa kweli kweli. Sikuwahi kujua kama Ahmed Ally anaweza aka maintain utulivu wa namna hii. Semaji limetulia kuliko hata yani semaji limetulia unaweza kusema liko mahabusu.
Kimya.
Semaji kwanza, unajua Simba unajua wana mental illness kama sio mental disorder. Haiwezekani wewe umekaa kwenye Instagram unaandika maandiko karibu 90 ya kuiandaa timu yako kwenda kuchukua alama tatu za bure. Alama tatu hujamkaba Pacome Zouzoua. Alama tatu hujaepuka kwenye mbinu za Milud. Alama tatu hujakutana na Khalid Aucho kiwanjani. Sio rahisi namna hiyo. Yanga tunacheza na mpumbavu tu ndo aliyeamini kama Yanga hatutacheza. Mpumbavu peke yake ndo aliyeamini kwamba Yanga hatutacheza.
Ile nyinyi mlikuwa mnajua tunacheza.
Yaani mpumbavu. Wewe FIFA yenyewe anahimiza mechi zichezwe, wewe kwa akili yako vipi utacheza? Yaani ni mpumbavu tu. Wewe tuwalipe watu mshahara wa namna ile tusicheze, hebu kuwa serious.
Usajili mkubwa mliosajili.
Mimi kwanza jana nashangaa watu wananitukana mimi DM. Oh, nyie ndo machawa, sijui mnaidhalilisha hii timu, mlisema mchezi, saa hizi lini waliniona mimi nacheza Yanga Afrika? Lini Sostene Susha niona mimi nacheza Yanga? Yaani eti mtu huko ameshiba makande yake anakuja DM kwangu, kiko wapi? Mbona mnacheza? Ah, koma, shika adabu yako, mimi sijawahi kucheza. Silipu Yanga kwa sababu nacheza.
Kwa Yanga Afrika jana mmefurahi.
Yanga tutacheza na tulikuwa tuna mpango wa kucheza. Kwa akili yako Yanga tusicheze wewe. Sasa tumesajili wachezaji wa nini?
Si mlisema mko tayari kushushwa daraja? Mlisema mko tayari kushushwa daraja.
Kuna Yanga, kuna Yanga Afrika. Sasa hizi tunaoongea ndio Yanga Afrika. Zamani pale tulikuwa tunawatikisa kiberiti.
Ni na Yanga iliyokuwa inatikisa ni Yanga.
Na kiberiti kimewaka moto. Sisi tunacheza leo, kesho, kesho kutwa, na nasikia leo wanaenda kufanya mazoezi ya mwisho.
Wapi?
Kwa Mkapa.
Ya nini sasa?
Sasa wewe sikuona barua yao. Yaani unajua Simba wana akili. Usiku wa tarehe 7 Machi simu amepigiwa kigogo, ameambiwa zuia Simba wasiingie. Mission wanaicheza wenyewe. Jana tena asubuhi huyo jana huyo asubuhi.
Wewe umejuaje kigogo ni wa Simba?
Sasa si ndio kigogo huyo amewapa ruhusa ya kwenda kufanya mazoezi leo jioni.
Yule kigogo ile ni wa Simba.
Yule kigogo wa siku ile tarehe 7 leo ndo jana ndo aliwapa kibali cha kwenda leo jioni. Na leo sasa leo tunaomba chonde chonde mabaunsa wa Yanga. Chonde chonde mabaunsa wa Yanga wasije wakakaa pale getini. Tutawakataa saa hizi. Mara ya kwanza tumewakubali, mara ya pili tutawakataa. Mabaunsa wa Yanga anawatangazia huko walipo, chonde chonde. Hatutaki kuwaona leo pale Benjamin Mkapa. Leo mbuzi ruksa.
Ng'ombe.
Yaani leo mbuzi ruksa Benjamin Mkapa.
Bwana shukrani sana.
Yaani leo mbuzi ruksa, na kama wataweza kula nyasi zote wale, lakini mbuzi ruksa leo kwa Mkapa.
Bwana shukrani.
Shukrani sana.